Yes. Asalamu alaikum ndugu yangu Muislamu, Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu Mkristo. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze jinsi ya kuadd sample katika FL Studio. Sasa kwa mfano sample zako umezidownload au umechukua sehemu, utakachokifanya itabidi uje katika kompyuta yako hapa katika partition. Sasa binafsi nina partition ambayo ni special kabisa kwa ajili ya sample kama unavyoona hapa. Lakini kama kwa mfano wewe hauna, itabidi uende katika partition tofauti. Lakini jitahidi sana sana usisave sample zako katika local disk C, kwa sababu ikitokea bahati mbaya window imecrash au imecorrupt au chochote kimetokea kibaya afu inakupasa kupiga window, basi sample zako zitakuwa zimeondoka. Lakini kama ukizisave katika partition tofauti, hata ukipiga window sample zako bado zitakuwa sehemu salama. Sasa basi kwa mfano kama wewe hauna partition kama hii ambayo nime name sample zangu kama unavyoziona hapa, utakuja katika partition ya tofauti. Kwa mfano hata kama itakuwa ni hapa, utakachokifanya cha kwanza itabidi ku create folder hapa. Ukisha create folder utaandika samples. Baada ya hapo sample zako zote ambazo umepewa umezidownload utakuja kuzipaste humu ndani. Ukishazipaste humu ndani, utakachokifanya utarudi katika FL Studio. Ukija katika FL Studio hapa utakuja katika option, then utashuka katika file setting. Hapa uta select sasa au utaicommand FL Studio iende katika location ambako sample zako umeziweka. Sasa kama unavyoona mimi hapa nimeweka F ambayo ndio ile ya sample nilokuonyesha ambazo ndio hizi hapa. Sasa kwa wewe utakuja hapa, then utakuja katika this PC, alafu utakuja pale ambapo uliziweka sample zako, kwa mfano kama ni hizi hapa. Baada ya hapo utaklik alafu utasema okay. Ukishasema okay, basi moja kwa moja sample zako zitakuwa zinaonekana huku pembeni. Kama unavyoona hapa kuna sample, lakini kutokana na kwamba hatukuweka chochote ndani yake basi hamna kitu. Lakini kiufupi hivyo ni jinsi ya kuadd sample ndani ya FL Studio. Sasa kama una swali tofauti au kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu afu umemisi baadhi ya vitu, basi unaweza ukatuandikia chochote katika comment section. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, basi subscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini kama unahitaji sample, unahitaji plugs, unahitaji loops au unahitaji projects kwa ajili ya kufanyia mazoezi, basi linki zipo hapo chini katika description. Vile vile kwa mawasiliano zaidi unaweza kutucheki WhatsApp au katupigia moja kwa moja kwa namba ambazo zinaonekana katika description. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.